Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, hujambo popote pale ulipo. Siku hii ya leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa Novemba, ni mwezi wa 11 na mwaka huu wa 2020. Sasa umebakia mwezi mmoja tu ukaweze kuishi, basi ukaweze kuisha. Sasa basi nimekuja Jumapili hii ya leo na ili tukaweze kusemezana neno la Mungu kama vile tulivyoachana siku ya Jumapili ya kwamba tutakutana leo, na ninaamini ya kwamba popote pale ulipo mzima na ubuheri wa afya. Majina yangu naitwa Joel Barton. Asubuhi ya leo nimeokoka na mshukuru Bwana kwa sababu ya kunipenda na kwa sababu ya msamaha wa dhambi. Basi nyinyi nyote ambao mtatutazama popote pale mlipo, wale ambao muko katika taifa letu la Kenya, pokeeni salamu zetu. Kuna watu wako kule diaspora, kuna watu wako kule UK, wengine wako kule USA, kuna watu wako Qatar, wengine wako kule Dubai, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya utazamaji wenu mwema, kwa sababu kama sio nyinyi runinga ya Mwaminifu haijafika mahali tumefika asubuhi ya leo, na tunawapenda katika jina la Yesu. Kwa hivyo karibu sasa katika kipindi cha Neno la Uzima, na leo ninaheshimika sana kwa sababu niko na mgeni ambaye niko naye katika studio zetu, na atakuja ili akaweze kukuletea neno la Mungu. Leo sio mimi ninakuhubiria, leo mimi ni nahodha wa kipindi cha Neno la Uzima. Niko na askofu wangu ambaye atakunenea neno la uzima asubuhi ya leo, na ninaamini ya kwamba neno hilo litakubariki. Kwa sababu hiyo nataka nikaweze kuchukua mapumziko mafupi, lakini kabla sijachukua mapumziko mafupi, enda kule kwa ukurasa wetu wa Facebook, like page hiyo, na vile vile kule kwa YouTube channel ukasubscribe katika channel yetu. Namba yetu ya ujumbe mfupi ni 072148 922. Nataka nikuache kwa ufupi sana na wimbo ambao ni mpya kabisa, mara ya kwanza kuchezwa katika station hii ya runinga ya Mwaminifu, wimbo ambao unaitwa Riri wa Jehova. Rwimbo rũinĩtwo nĩ John wa Riri. Ndĩrenda gũtige na rwĩmbo rũu kwa dakika chache sana, alafu nikuletee mtumishi wa Mungu akaweze kukuletea neno la Mungu asubuhi ya leo, na ninaamini utabarikiwa. Usiondoke kwa sababu ninakuletea mgeni asubuhi ya leo.
Twatorania mbara ciothe, Jesũ oigire no kũinũka, tũgatũre na Ithe witũ, tũkĩinaga rwĩmbo rwerũ. Riri wa Jehova ũgũtũũra hamwe na ithuĩ. Riri wa Jehova ũgũtũũra hamwe na ithuĩ.
Amen, amen. Na sasa mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu na mpenzi wa kipindi hiki cha Neno la Uzima, nimerudi na siko peke yangu sasa, kwa sababu nimerudi na mgeni ambaye atakayetunenea neno la uzima asubuhi ya leo. Wengine wenu ninaamini ya kwamba mnamfahamu na wengine hamfahamu. Anaitwa Bishop John Kiriro na yeye ni General Overseer wa makanisa ya The Better Living International Mission. Na kwa sababu hiyo sitaki nichukue muda mrefu, nataka ukaweze kujiweka tayari, ukachukue kalamu na karatasi, ni kwa sababu Bwana amemtayarisha mtumishi wake kwa sababu ya maisha yako na kwa sababu ya maisha yangu asubuhi ya leo. Sijui ni hali gani ambayo unayoipitia asubuhi ya leo, lakini naamini ya kwamba utakapolisikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Bishop, neno la Mungu litakusimamisha na neno la Mungu litakusaidia. Kwa sababu hiyo, Bishop, karibu sana katika studio za runinga ya Mwaminifu, na Bwana wetu akubariki sana. Nataka sasa nichukue nafasi hii nikukaribishe ukaweze kumsalimia mtazamaji, ukamwambie majina yako, ukamwambie unahudumu wapi, baadaye ukaweze kutuombea na utupeleke moja kwa moja katika neno la Mungu asubuhi ya leo. Karibu Bishop, na Bwana akubariki.
Thank you very much.
Amen.
Nakusalimu sana mtazamaji wa runinga hii ya Mwaminifu TV, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii ya kuweza kunena nawe neno la Mungu na kushirikiana pamoja. Ningeweza kukuuliza tuweze kuomba pamoja ndio tuweze kuingia katika neno la Mungu, na leo nataka kuongea nawe juu ya Uponyaji.
Bishop, kwanza hujatuambia majina na mahali sasa huduma zako ziko, muelezee mtazamaji akaweze kukuelewa vizuri, kukufahamu zaidi. Mwambie majina na huduma, sasa baadaye ukaweze kutuletea neno la Mungu. Tuombe.
Asante. Majina yangu kamili ni Bishop John Macharia Kiriro na ni General Overseer wa Better Living International Missions. Tuko na makanisa kadhaa ambao Mungu ametupa tuwe tukichunga. Kanisa letu moja liko hapa Githurai 44. Ukiingia Githurai 44 pale katika uwanja wa shule ya Githurai Primary School, the former Chiefs Camp. Hapo utaona kanisa kubwa ambayo imeandikwa na kibao kiko juu kabisa, kinaonekana ukiwa mbali, Better Living International Missions Githurai, na utakuta mchungaji wetu mpendwa mzuri sana anaitwa Pastor Peter Murege na ni mtumishi wa Mungu. Tuko na makanisa mengine, tuko na makanisa upande wa Kikuyu, tuko na makanisa Mombasa, tuko na makanisa hata City Center, tuko na kanisa na ukishirikiana na runinga hii, zile contact tumepewa, unaweza kupata makanisa yetu pale yako, na hapo unaweza pata jumbe zangu, unaweza pata wachungaji wengi wazuri sana ambao Mungu ametupatia wa kuweza kuchunga kondoo wake. So sasa nataka tuombe tuweze kuingia katika neno la Mungu. Wachani tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya fursa hii ambayo umetupa ya kulinena neno lako na watu wako. Tunaomba Bwana ukaweze kuwa pamoja nasi, neno lako likapenye, likaingie katika undani, likabadilishe mambo, likabadilishe meza, likageuze kila kitu kiwe kulingana na mpango wako. Maandiko yanasema ya kwamba haya ndiyo mapenzi yako, tufanikiwe na tuwe na afya njema kama vile roho zetu zinavyofanikiwa. Baba, tunakuomba neno lako litugeuze ili tuweze kufanikiwa na kuwa na afya njema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana wetu kwa sababu Roho wako yuko pamoja nasi, na tunajua ya kwamba neno lako utalifuata na ishara na maajabu, na kuna wengi ambao wataponywa, wengi watafunguliwa, wengi watawekwa huru kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili Bwana ya vile ambavyo unavyopenda binadamu. Asante Mtakatifu wa takatifu, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Basi mtazamaji wangu, ningetaka kuongea na wewe neno ambalo nimelipa kichwa cha uponyaji, uponyaji. Na uniruhusu nitatumia lugha ya Kiingereza kwa sababu jumbe zangu nyingi ni za Kiingereza. And I think huwa ninasikia nina flow vizuri sana nikitumia Kiingereza. Kwa hivyo tutasoma katika maandiko kutoka Mathayo 8 mstari wa 16 na 17. Matthew chapter 8 verse number 16 and 17. Na inasema ya kwamba when the even was come, they brought unto him many that were possessed with devils, and he cast out the devils with his word, and healed all that were sick, that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, He himself took our infirmities and carried away our sicknesses. Jina la Bwana lisifiwe. Kama vile tumeanza na kuambia, ujumbe wangu leo ni juu ya uponyaji. Uponyaji. Mungu ni mapenzi yake uwe na afya. Katika barua ya Yohana ya pili mstari wa 2 inasema ya kwamba ni mapenzi yangu mpendwa wangu ufanikiwe na uwe na afya njema kama vile moyo wako unavyofanikiwa. Nataka kukuhakikishia leo ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kukuponya wewe. Ni mapenzi ya Mungu kukuponya. Katika kitabu cha Exodus, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, mkifuata njia zangu, mkilitii neno langu, Sitawaachilia mpatwe na magonjwa ambayo niliwaletea wa Misri, kwa sababu mimi ndiye Bwana ambaye anawaponya. Katika kitabu cha Zaburi 103 inasema ya kwamba moyo wangu mtukuze Bwana ambaye ana, na usisahau fadhili zake, ambaye anakusamehe dhambi zako na kukuponya magonjwa yako yote. Ukiangalia maandiko ambayo tumesoma, neno linasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa akihudumu hapa duniani 2000 years ago, wakati alikuwa akihudumu, the Bible says that at one evening they brought all those that were sick and possessed with devils, and by his word, Jesus cast out the devils from them, and he healed all. Just mark that word, all that were sick. He healed all that were sick, so that it might be fulfilled the words of Isaiah the prophet. He himself took our infirmities and carried away our sicknesses. The Lord Jesus Christ carried away all our sicknesses. You see, it says all, not some. All our sicknesses. And because the Bible says there is nothing impossible with God, the Lord God sent his son Jesus Christ so that he can come, take away our weaknesses, take away our sicknesses, so that every legal right that sicknesses had over us may be taken away. Jesus took my sicknesses away. He took my weaknesses away. Even in Galatians, he says he took even my curses away. So every sickness that comes on you, every sickness that is on your body right now is an illegal immigrant. It is an illegal alien. It is in your body illegally. It's got no legal ground. Haina sababu ya kisheria kuwa katika mwili wako. You've got the authority to cast it out. You have the authority to reject it and command it to leave your body, because Jesus took away my infirmities and took away my sicknesses. He took away your infirmities and carried away your sicknesses. Now, if your sicknesses were carried away, if your weaknesses were carried away, then you have no sickness of your own. And from today, beloved, I want to tell you, to ask you to stop saying some things that I hear all over. A lot of people saying, my sickness, my homa, my malaria, my this. You have no sickness of your own if you are in Christ Jesus. If you are born again, you have no sickness of your own. Yours was taken away by the Lord Jesus Christ. My sicknesses were taken away. I have no sickness of my own, because my sicknesses that were as a result of my sins, when I received Jesus as my personal savior, when he came into my life, he took away my sicknesses. He took away my infirmities, and therefore I have none of my own. Every sickness that comes to me is from the devil. Every sickness that tries to kunyemelea mwili wangu, it comes from the devil. And I've got the authority, I've got the power, I've got the legal right to cast it away. When I was living in South Africa, there is one crime that I discovered was unbailable. Almost every crime in South Africa is bailable. People will kill today, go to court, get bail, and kill tomorrow, go to court, get bail. So by the time the judge pronounces the judgment, you find a person has got like 5 life sentences because he has killed 5 people getting bails. But there is one crime that has no bail, being an illegal immigrant. There is no bail. Once you are arrested as an illegal immigrant, you are taken to a deportation camp, and then your deportation is processed and you are deported to your former country. Now, that is a country. That is a law of a country. The law of God, according to the law of God, Sicknesses are illegal immigrants. Your body is the temple of the Holy Spirit of the living God. The Bible says that our bodies are temples of the living God. Jesus Christ lives in us. The Holy Spirit lives in us. It is not the temple of ailments. It is not the temple of curses. It is not the temple of coronavirus. It is not the temple of cancer. It is not the temple of any demonic influence or any sickness. It is the temple of the living God. It is not the temple of malaria. It is not the temple of asthma. It is not the temple of pneumonia. It is the temple of the living God. And therefore, that house where God lives must be gotten rid of every sickness. And this is what I want us to do today. I'm going to pray for you at the end of this message, and you're going to cast out every sickness from your body. And before we come to prayer, I want to give you a testimony. At the end of 2003, I was attacked by a terrible sickness. And it came in a very strange way. I was driving, and then suddenly my right limb began to be weak. A few meters, about a kilometer, then the other leg began to be weak. And I found myself having my legs almost paralyzed. I don't even know, I don't even understand how I managed to stop the car because I was driving. Then I called a friend of mine. He came, parked his car next to where I had stopped my car, took me with my car to my house where I was living, parked my car, and then walked all the way to where I was, and then took his car and came. Then we called my doctor. The doctor came. He did a lot of first aid on me. Eventually, he took me to the hospital, and I lay in the hospital for a whole month. While I was there in the hospital, I was asking myself, and I was asking God as well, what am I doing in a hospital bed? What am I doing in a hospital bed? I am supposed to be preaching. I'm supposed to be teaching the word of God. I'm supposed to be praying for the sick and seeing the joy, having the joy of seeing them recover. For a whole month, I had a lot of problems with God, asking him, what am I doing in a hospital bed? Then one Saturday morning, Jumamosi moja asubuhi, the Holy Spirit, in that wonderful, sweet, small voice, spoke to me. And he asked me, son, what are you doing in a hospital bed? What are you doing in a hospital bed? And I said, Lord, I do not know. I don't know what I'm doing in a hospital bed. Then the Holy Spirit said, son, just rise up and walk. I took a step of faith. I crawled out of the bed. I stood up and I felt no sensitivities. Whenever I would try to stand before this hour, whenever I was trying to stand, I would shake and fall. I had too much sensitivities on my feet. My knees were too sensitive, which made my legs very, very weak. I couldn't stand. If I wanted to walk, I had to hold on some things. The doctor had condemned me to a wheelchair. But I thank God for that wonderful Saturday morning when the Lord said, son, rise up and walk. I took a step of faith. I got out of the bed. I was still trying to hold until I discovered that I've got no sensitivities. The things that I was feeling in my legs, I don't feel them again. I do not feel them again. So I took my towel and I discovered that I'm able to walk without holding on anything. I was feeling nothing. I was completely whole. I went to the bathroom. I took a shower. Then I came back. The nurse met me when I was coming from the bathroom. And he asked me in their language, Pastor, what is the problem? And I told him, sister, there is no problem. I have just been healed.
Amen.
And the nurse could not talk to me. She went straight to the phone, called the doctor. And The doctor that was on call was the doctor that was treating me. The doctor came thinking that I'm dying. He came. The nurse could not talk. She was dumbfounded. Hakuwa anaweza kuongea, alishikwa na bumbuazi. Hawezi kuongea. She just pointed at me, holding the doctor's hand, pointing at me. Doctor, doctor, that Muruti, that Muruti, Muruti in Sotho means pastor. That Muruti, that Muruti. The doctor came and said, Pastor, what is the problem? I told him, Doctor, there is no problem. I've been healed. And he said, Pastor John, aren't you pretending? And I said, Doctor, please, can a sick person pretend to be healed or pretend to be well? To me, it is impossible. A whole person, a healthy person can pretend to be sick. But if you are sick, you cannot pretend to be whole. You cannot pretend to be healed. I am healed. Then he said, lie on the bed. He examined me, examined me, and said, I don't understand. I don't understand what has happened. And now I was so full of the Holy Spirit. I told him, Doctor, you cannot understand a miracle. Jesus, the doctor called Jesus, my Lord and my Savior, has healed me. Then the doctor went to the phone, called his boss, who was a professor. They came with the professor. The professor examined me, examined. Then he called his boss. And then the three doctors now, the professor's boss was the medical director. He came and examined me, examined me, and then he greeted me and he said, Pastor, go and preach.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So Jesus took our infirmities and carried away our sicknesses. Jesus took away all that was troubling me. I was condemned to a wheelchair, but Jesus had taken away my sicknesses. For the last 15 to 16 years, I have been running, I have been walking, I have been driving, while as before I was condemned to a wheelchair. I've never sat on a wheelchair. I've never been disabled, but because Jesus took away my infirmities and carried away my sicknesses. So, beloved one, you can be healed. God has given you the right to be healed. It is written, by the stripes of Jesus Christ, we are healed. Isaiah 53 verse 5 says, by his stripes we are healed. First Peter chapter 2 verse 24 says, by whose stripes you, my listener, you were healed. And therefore today is your day to be healed. Today is your day to be delivered. Today is your day to be made completely whole. Leo ni siku yako ya kuponywa. Leo ni siku yako ya kuwekwa huru kabisa. Na maandiko yanasema kwamba yeyote ambaye mwana wa Mungu anaweka huru yuko huru kweli kweli. I'm declaring that you are healed in the mighty name of Jesus. Let every sickness depart from you by the power of this word, because Jesus took away all your sicknesses and took away all your infirmities. Let every illegal alien be cast out. Sicknesses are illegal alien. That malaria is an illegal alien. That corona is an illegal alien in your body. Let it go in the name of Jesus. That tuberculosis is an illegal alien. Let it go in the name of Jesus. That cold and flu, that asthma is an illegal alien. If you have Jesus in your life, you can be healed. Receive your healing now in the name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Natumai mpenzi mtazamaji umebarikiwa na neno la Mungu asubuhi ya leo. Biblia imesema kwamba kama vile askofu alivyosema ni kwamba hata ilipofika jioni wakamletea wengi waliosumbuka na magonjwa. Sijui siku ya leo ni ugonjwa upi ambao unakusumbua. Ni kansa, ni ukimwi, ni cerebro, ni typhoid, kila aina ya ugonjwa. Umwamini Yesu, na kama vile neno la Mungu lilivyotunenea leo, ni siku yako ya ukombozi. Ukikubali neno hili likuhudumie, mpendwa, ninakuhakikishia katika jina la Yesu ya kwamba maisha yako hayatabaki vile ambavyo yalivyo. Umeumia sana. Kuna mtu anaumia na kansa, Kuna mwingine anaumia na mguu, miguu yake inamsumbua. Jiachilie kwake Bwana, na neno hili uliwacha likuhudumia, kwa sababu nataka sasa nikaweze kumleta mtumishi wa Mungu akuombee. Anapoomba mahali popote pale ulipo, hapo nyumbani uliko, hata kama uko kwa gari ukitembea, mahali popote pale ulipo, ukubaliane na maombi hayo, uamini pamoja na sisi, na ninaamini ya kwamba muujiza utakufikia mahali uliko katika jina la Yesu. Neno la leo ni langu na limenigusa, na vile vile naamini ni lako, na kwa sababu hiyo tukajiachilie. Kama unaumwa, gusa mahali ambapo panauma, na ninaamini ya kwamba Mungu atakuhudumia. Mtumishi wa Mungu alitolewa kitandani na malaika wa Bwana. Roho wa Mungu akamtembelea hospitalini, hata madaktari wakashangaa. Hivyo ndivyo watu watakavyoshangaa, atakavyofanya Mungu na maisha yako. Atakuondolea kansa, atakuondolea ukimwi, atakuondolea hayo maradhi ambayo yanakutatiza katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, nataka ukamwombee mtazamaji huyu ambaye amepata nafasi ya kututazama leo, na ninaamini ya kwamba baada ya maombi haya tutapata simu za muujiza na Bwana atazidi kuinuliwa. Karibu sana kwa dakika chache umuombee na hiyo maradhi ikaondoke katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wacheni tuombe. Precious and loving Father, it is so wonderful to know that your word is true.
Yes.
Heaven and earth shall pass away, but your word is true.
Yes.
Your word shall remain forever.
Yes.
Your word has told us that your Son, Jesus Christ, took our infirmities and carried away our sicknesses.
Yes.
Now, in the name of Jesus, Father, we are calling for your power to touch our listener, to touch our viewer in the mighty name of Jesus.
Yes. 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 Yes.
And let every sickness be uprooted from their bodies in the name of Jesus.
Yes. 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 Yes.
Let every sickness, every manner of disease be uprooted from their bodies in the mighty name of Jesus.
Yes. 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 In the name of Jesus. Yes.
Kila roho ya kansa tunailaani na kuiamuru itoke.
Katika jina la Yesu. Ndio.
Kila roho ya homa, kila roho ya maradhi aina yote, even paralysis, in the mighty name of Jesus, leave, leave and never come back again in the mighty name of Jesus.
Yes. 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 Yes, Lord. Yes. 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 Yes, Lord.
Every spirit of virus, we command you to leave.
Yes. Yes.
Every virus must die now.
Yes.
It must die in the name of Jesus.
Yes. Yes.
Even those that are suffering from COVID-19, and they have the Lord, you have made it possible for them to view us.
Yes.
In the name of Jesus, we command those viruses to die now.
Yes. In Jesus.
These viruses must die now.
Yes.
Die, die in Jesus' name.
Yes. Yes. Yes, Lord.
And Father, our God and our Master, let recovery now begin. Let recovery begin.
Yes.
Let the sick rise up and say, I am healed.
Yes. Yes.
I am healed in the name of Jesus.
Yes. Ndio Bwana.
Every sickness is healed in the name of Jesus.
Yes. Ndio Bwana.
Cerebral malaria is healed in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yes, Lord.
Every type of malaria is healed in the name of Jesus.
Ndio Bwana. Yes. In the name of Jesus.
Tuberculosis is healed in the name of Jesus.
Yes. In the name of Jesus.
Every manner of sickness is healed in Jesus' mighty name.
Yes. Yes. Yes.
Pokea, pokea uponyaji wako.
Ndio Bwana.
Receive your healing.
Yes.
Receive your healing in Jesus' mighty name.
Yes.
Amen.
Amen. Sema amen mahali popote pale ulipo, na naamini ya kwamba umeponywa na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Tunaelekea kumalizia, na nimeshukuru sana kwa sababu ya mtazamaji wako mwema, na nataka nikaweze kuchukua nafasi hii tena. Askofu, nataka upatie huyu mtu namba zako za simu, na vile vile ukaweze kumwambia pengine akikuhitaji anaweza akakupata. Maana najua utapigiwa simu. Ile tulipeana ni ya ujuni ya studio. Sasa watakupigia simu kwa sababu najua watahitaji maombi. Na vile vile huwa ninawaambia, ukibarikiwa na mtumishi wa Mungu, nunua kikombe cha maji, si dhambi. Utakapomnunulia kikombe cha maji si vibaya. Ukichukua namba yake ya simu atakuhudumia. Yeye ndiye anachukua simu zake, ninamjua. Ukipiga simu atachukua yeye, ukihitaji maombi atakuombea na maisha yako yatabadilika. Kwa hivyo mpatie namba za simu, usalimie watu wawili watatu ili tukaweze kuondoka.
Thank you very much. Namba yangu ya simu ni 0707087998. 0707087998.
Ukisikia kama unataka kunibariki, ile baraka ambayo ningetaka unibariki nayo, si unibariki mimi mwenyewe. Tuko na Children's Home inaitwa Better Living Rescue Center. Tunaangalia watoto yatima ambao wametupwa, ambao wamewachiliwa na jamii kwa sababu wazazi wao wamekufa. Wengine wazazi wao ni single parent, amepotelea kwa pombe, rejected, abandoned and orphans children ndio tunaangalia. Unaweza tuma msaada wako tuweze kusaidia hawa watoto, maana baraka yangu inatokana na kama vile neno, nikisaidia watu wa Mungu kama vile nimekusaidia na neno, na vile tunasaidia hao watoto na wale wote. Tuko pia na wajane tunasaidia wakongwe, wajane wakongwe. So kama unasikia kubariki huduma yetu, unaweza tuma kwa pay bill na itatokea kabisa organization yetu Better Living International Missions, na ukiandika jina lako tutajua hiyo ni ya Children's Home au Old Age Home. Utume kwa 976262. Hiyo ndio paybill number 976262, 976262. Account number uweke jina lako. Account number uweke jina lako. Ningetaka kushukuru Mwaminifu TV kwa sababu ya kunikaribisha na kunipa nafasi ya kuongea na watu wa Mungu. Na nisalimie mke wangu Pastor Rahab Macharia, na niko na mtoto wangu ambaye tunafanya kazi ya Mungu pamoja naye, Patience Macharia, na pia niko na jamii zetu zote ambao wananitazamia, jamii ya Better Living International Missions, mapasta wetu wote, pasta wetu Pastor Peter Murege, pasta wetu Pastor John Wainaina, pasta wetu George na wengine wengi, wako wengi, siwezi kuwataja wote, nimetaja wale walionikaribia wako around Nairobi. Mungu wetu awabariki na watendee mambo mema hali tutakapokutana tena katika hii runinga ya Mwaminifu TV. God bless you.
Amen. Thank you. Thank you very much. Askofu, tutakapokuhitaji tena tutakuita, na ninaamini ya kwamba umekuwa baraka kwa mtazamaji wetu na hata kwa runinga hii ya Mwaminifu. Mpenzi mtazamaji, tutaweka kikomo hapo leo na kipindi cha Neno la Uzima kitafika mwisho Jumapili ya leo hapo. Mimi na wewe tutakutana siku ya Jumapili, na ndĩrenda ngũtige na rwĩmbo rũrĩa tũkwambĩtie naruo rwa John wa Riri rwĩtagwo Riri wa Jehova. Hadi wakati mwingine, shalom shalom, neno litaendelea. Majina yangu naitwa Joel Barton.